Said Hamis Ndemla miongoni mwa wachezaji wa wekundu wa Msimbazi Simba ambao huenda pia msimu ujao wa 2021 Simba wasiwe nao tena ama wasiwe sehemu ya kikosi hicho kutokana na jinsi na namna ambavyo taarifa sasa hivi zinasema, lakini pia kuendana na tetesi za soka ulimwenguni zinavyozungumza kuhusiana na uwezekano wa yeye kuweza kujiunga na klabu nyingine, na Simba ni kama wameridhia moja kwa moja kumwacha ajiunge na klabu nyingine iwayo yoyote, lakini inadaiwa kwamba Young Africans ndio watu ambao wako karibu zaidi, ambako Said Hamis Ndemla kiungo wa Simba msimu 2019 na 20 ametumia dakika 270 sawa na mechi tatu uwanjani kwenye mechi za ligi kuu bara, wakati Simba ikiwa imecheza mechi 28 ambazo ni sawa na dakika 2520. Ndemla amekosekana kwenye mechi 25 ambazo ni sawa na dakika 2250. Mechi mbili alianza wakati wa utawala wa Patrick Aussems ambako alicheza mbele ya Biashara United wakati Simba ikishinda mabao 2-0 Singida United, wakati Simba ikishinda bao 1-0 mkoani Arusha. Kwenye utawala wa Sven Vandenbroeck amecheza mechi moja mbele ya Ndanda Football Club wakati Simba ikishinda bao 2-0. Simba imecheza mechi 28, iko nafasi ya kwanza, ina pointi 71, imebakiza michezo 10 kukamilisha mzunguko wa kwanza. Ligi kwa sasa imesimama kupisha maambukizi ya virusi vya corona, kitu ambacho pia kwa hakika ni kujikinga, lakini sasa ni kama imevuja, ndio ambavyo unaweza ukasema ni baada ya Simba kupanga kuachana na kiungo huyo Said Hamis Ndemla mwishoni mwa msimu huu wa 19-20, na ndio maana nakwambia msimu wa 2021 huenda Simba wasiwe naye tena katika kikosi chao kutokana na jinsi na namna ambavyo unasikiliza na kuiona mipango hii ambayo wamejiwekea, lakini hakika ni kitu ambacho kitakuwepo kwa sababu tayari na mipango inaonekana imewekwa sawa kuweza kuhakikisha kwamba mambo yote haya yanakwenda vizuri, ili pia kuweza kutoa nafasi kwa baadhi ya wachezaji ambao watawasajili kuweza kupata nafasi ya kucheza, kwa sababu kuendelea kuwepo na mrundikano wa wachezaji ambao hawapati namba pia itaongeza uwezekano wa mwalimu kutokuelewa nani amtumie kwenye wakati gani na kwa nini, pia kutokana na hali ya mchezo na mengine mbalimbali. Wako baadhi ya wachezaji ambao wamegomea mkataba akiwemo Chama na baadhi ya wachezaji wengine ambao wanaongezwa kwa ile ripoti ya mwalimu Sven Vandenbroeck ambaye ameipeleka kwa kupitia uongozi na bodi ya wakurugenzi kuona namna gani pia kuweza kuongeza nguvu katika kikosi hicho cha wekundu wa Msimbazi Simba. Kiungo huyo ambaye hana nafasi ya kudumu katika kikosi cha kocha Mbelgiji Sven Vandenbroeck na ni kati ya wachezaji wanaotarajiwa pia kumaliza mkataba yao mwishoni mwa msimu huu, hivyo ikiwa ni maana kuwa anaweza kuruhusiwa kwenda hata Young Africans ambako amewahi kuruhusiwa mara kadhaa. Wengine wanaomaliza mikataba ni Hassan Dilunga HD, Yusufu Mlipili Stopa, Paul Bukaba, Mohamed Ibrahim, Deogratias Kanda, Sharafuddin Shiboub na Pascal Sejiwawa. Kwa mujibu wa taarifa ambazo tumezipata kupitia Dream Online TV, kocha Sven ndiye aliyetoa mapendekezo ya kuachana na kiungo huyo na aende akapate nafasi na changamoto sehemu mara baada ya kukosa nafasi hiyo Simba. Mtoa taarifa huyo ameongeza kuwa Ndemla anakosa nafasi ya kucheza kutokana na ushindani wa namba uliokuwepo katika kikosi msimu huu, huku wakipanga kusajili viungo wengine wenye uwezo mkubwa zaidi yake. Sasa muda mwafaka wa Ndemla kuondoka Simba mara baada ya kudumu kwa muda mrefu huku akiwa na nafasi ya kucheza katika kikosi cha kwanza cha Sven akikosa nafasi hiyo kabisa. Kocha huyu amepanga kuachana na wachezaji wote wasiokuwa na faida, kwa maana ya wale wasiokuwa na nafasi ya kucheza katika kikosi cha kwanza. Lengo lake ni kuwaleta wengine watakaoleta changamoto na ushindani kwa namba katika kikosi hicho. Hivyo Said Hamis Ndemla lazima ataondoka mara baada ya msimu huu utakapomalizika, ni baada ya kudumu kwa muda mrefu katika timu bila mafanikio ya kupata nafasi ya kucheza katika timu hiyo. Hayo yamesema mtoa taarifa hiyo. Lakini katibu mkuu wa Simba Arnold Kashembe alizungumzia swala hilo kusema kwamba bado muda wa usajili haujafika, hivyo ni vyema tukasubiri muda utakapofika. Hivi sasa akili za viongozi na wachezaji zipo katika kuhakikisha kwamba wanaotoa ubingwa. Moja ya maelekezo makubwa ambayo wanayapata Viongozi mpaka sasa ni pamoja na kuona jinsi gani baadhi ya wachezaji wenye uwezo lakini wanakosa nafasi katika kikosi hicho, kitu ambacho pia kinaendelea kuweka rehani baadhi ya vipaji vya wachezaji akiwemo kama Said Hamisi Ndemla ambaye ukweli ni kwamba ni miongoni mwa wachezaji wazuri, lakini uhalisia ama uwazi ni kwamba amekosa namba kabisa katika kikosi cha mwalimu Sven Vandenbroeck, walau ama lau katika nafasi ambayo alikuwa anazipata chini ya mwalimu Aussems Patrick, na alijitahidi kuweza kuonyesha uwezo wake licha ya kwamba kwenye kikosi cha Wekundu wa Msimbazi kwa sasa kumekuwa na ushindani mkubwa sana wa namba ambao upo kwa wachezaji, wachezaji kwa wachezaji, lakini pia namba kwa namba. Hata kwenye kikosi kizima pia ukiangalia rotation imekuwa ngumu kweli kweli, sababu ukiangalia ni nani akae bench aanze yeye, ni nani aanze na yeye akae bench, ni unaangalia kabisa unaona utofauti uliopo baina ya mambo hayo, namna ambavyo mambo yamekuwa na shughuli ambazo zinaendelea kuchukua nafasi kadiri ambavyo mwalimu mwenyewe anaona plani yake, lakini pia namna ambavyo mwalimu pia anatumia formation yake, anaona kabisa kuna kitu kina laka wakati fulani. Kwa hiyo lazima pia ujue na uelewe kwa kiasi gani shughuli na mambo mengine ambayo yanaendelea katika klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba kwa kiasi kikubwa inaleta changamoto kwa wachezaji, kwa maana kwamba ule ushindani wa namba, lakini mara nyingine ndio hivi inaathiri kwa kiasi kikubwa vipaji vya baadhi ya wachezaji ambao ukweli ni kwamba wamejitahidi wengine kuweza kuonyesha uwezo wao kama Ndemla, lakini mambo yanaonekana kuelekea mrama na kuwa magumu kama ambavyo kwa sasa hivi unashuhudia na ambavyo pia mambo yameendelea kuwa kadiri ya siku zinavyoendelea kuchukua nafasi. Pengine labda ungeweza kuangalia kuhusiana na hali halisi ya Ndemla, mara kwamba mwaka 2006 shindano la kumsaka mlimbwende Tanzania lilileta binadamu fulani hivi wa kike wenye ung'ao wa nyota ang'avu, Wema Isaac Sepetu, Irene Uwoya, Lisa Johnson, Aunt Ezekiel na JKT Wengelo. Kuna ongezeko? Hata wewe uangalie waliofanikiwa leo tunawaona, wasiofanikiwa leo ni tunawaona pia walioweza kujivunia sura ya ulimbwende na kuamini kwamba maisha mengine yamewafanya hivyo, wakuishi wameishi na kuishia wameishia. Natazama pia tena Simba B ile ya fainali ya Bank ABC dhidi ya Mtibwa, wakiupiga mwingi sana, waliondoka na kombe lao mbele ya waziri Dr. Fenel Mukangara, kombe lilopelekea nahodha Christopher Edward, pembeni kocha Suleiman Matola. Ya kutokea yametokea, ni miaka 8 imepita sasa hivi mara baada ya namuwaza sana kiungo mmoja wa Simba anayeamrisha mpira kufanya mguu mwepesi sana, akapiga pasi fupi na ndefu, akihamasisha uwanja atakavyo. Alikuwa Michael Ballack kwenye uwanja wa Taifa. Nyakati zimesogea sana, muda umegeuka, hata kizuri kinakuwa kinyaa. Waswahili walisema labda ndicho ambacho naamini kinachotokea kwa Ndemla na Simba yake. Muda umeenda sana na hana nafasi ndani ya kikosi na hajafanya maamuzi. Natamani tukae chemba tupate wasaa wa kuteta kidogo. Nimpe mkasa wa Miss Tanzania mwaka 2006. Natamani tukae pembeni kidogo tuzungumze juu ya walimbwende wale Said Khamis Ndemla. Unamuona lakini au mfano wa kuiga ni una shamba darasa la kujifunza. Kwa maana kwamba unapotaka kujifunza kilimo cha kitunguu unakuwa na shamba darasa, hata kama ni kupitia zile mboga mboga. Labda kwa kuwa mimi ni Mswahili wa pwani, pengine mdomo mali yangu na kupa lugha ya picha. Una mengi ya kufanya kwa ajili ya historia yako, una mengi ya kufanya kwa ajili ya mustakabali wako. Saidi Hamis Ndemla, tunawasiliana kupitia Instagram ya Mark Zuckerberg. Tumepeana mtazamo kwa siku na aina ya techno. Mimi sio Bill Gates wa Warren Buffett, ila jitathmini. Ushauri huu ni kama hotuba ya Martin Luther King, unaishi mara moja na kusikika mara moja. Natamani kuendelea ila nongwa sijapendelea. Natamani kuendelea kukuhadithia ila sina uhakika kama unasikia. Said, tunaishi mara moja tu. Hakikisha kwamba unafanya maamuzi mara moja tu. Pengine labda Godfather yaani Hashim Lundega Na Lino International Agency alikuwa msimamizi wa Miss Tanzania, anaweza kugeuka nyuma na kumpongeza kamati ama kuipongeza kamati yake ya mwaka 2006. Yes, ndio, kama unaikumbuka vizuri. Hili la Ndemla pia linaumiza kama wewe ni mwanasoka mzuri na unafahamu kuhusiana na kupotea, lakini pia kujaa ama kuongezeka kwa uwezo wa mchezaji. Lakini kama unafahamu kuhusiana na safari yake alivyoianza, alikuwaje na sasa yukoje, lakini nini ambacho anakikosa chini ya Sven Vandenbroeck, mtu kama Ndemla ambaye ukweli anapiga pasi za uhakika. Kuna pande moja alimpa Msudan, ilikuwa ni kwenye mchezo dhidi ya Mashujaa pale Kigoma, pande moja la maana sana. Leo hii ukitembelea kwenye kurasa za Instagram utakutana nalo, ni pasi ya maana ambayo ukimuuliza Sharaf Eldin Shaiboub alipokeaje, alionaje, na wakati anaipokea alienda kula au alishiba tu kupitia pasi ile, lazima utapata majawabu tofauti tofauti kwa Msudani ambaye alitua Tanzania, naye alikuja kwa moto, lakini sasa nasi kama tunamuona amekuwa kifuu, lakini kuna madai kwamba naye ataongezewa mkataba, lakini Ndemla anaondoka. Je, Simba ametathmini kweli na kujiuliza kwamba endapo akiondoka Hassan Dilunga nani atabakia kuwa Hassan Dilunga mwingine? Kwa maana kwamba kuna tetesi kwamba Dilunga naye anaondoka kwenda kufanya majaribio Ulaya. Je, mkimuuza Ndemla mtapata mchezaji mwingine ambaye atakuja kufanya replacement kwa upande wa Dilunga? Mimi namuona yeye, sijajua mtazamo wenu. Lakini tukamuuliza kiungo fundi wa mpira kutokea kule kwa wenzetu Rwanda, lakini pia anakipiga Tanzania kwa sasa hivi, alishika kukipiga Simba, lakini sasa ni kama anaichukia Simba kama kifo, kwa maana kwamba ukiangalia jezi yake wakati inachomwa alivyoondoka, kumbe nayo ilimtia hasira, na ile alilizungumza pia wakati anazungumza na Salehe Jembe. Usiniulize nilijuaje. Namzungumzia Haruna Kizima na Fadhili Niyonzima, kiungo mchezeshaji wa Young Africans. Haruna mwenyewe ambaye anatamka kwamba Ndemla katafuta changamoto mpya njia ya Simba na kuboresha makali yake, ni jambo analoliona la mfaa zaidi. Ndemla ni mchezaji mzuri, anajua Tanzania imejaliwa wachezaji wenye vipaji tena vya mpira, lakini huwezi kuwa mchezaji mzuri kama haupati nafasi ya kucheza kwenye timu yako, lazima kiwango chako kiporomoke. Hii inatudhihirishia pia huenda Ndemla kajiunga na Young Africans. Itakuwaje sasa? Na mshauri atafute changamoto mpya nje ya Simba ili aimarishe kiwango chake kuliko kuendelea kung'ang'ania kwenye timu ambayo hana nafasi ya kucheza. Makala hii ama story hii imeandikwa na Wilbert Molandi na Hussein Msoleka. Mimi nimekuletea tu ili wewe pia uweze kufahamu, lakini najua una mchango mkubwa sana kuhusiana na kipaji hichi cha Mtanzania mwenzako, baba mwenzako, lakini unaweza ukazungumzia za mzazi mwenzako Mzee Ndemla ambaye kwa kiasi kikubwa sijui kuhusiana na salamu hizi kama zinaifikia familia, naye ziweze kumshauri Said ambaye kwa kiasi kikubwa hata mimi nahusudiwa ama kufikiwa na kiwango chake. Nimeshuhudia kwa miaka kadhaa aliyocheza, ukizungumzia miaka 8 nyuma wakati anakipiga Simba B, ni moja ya watu niliwashuhudia wakati anapandishwa, lakini sijashuhudia ladha yake sana wakati wa mfululizo wa mechi. Sijawahi kuona Saidi Hamis Ndemla aliyepewa mchezo leo na Jumapili akapewa mchezo, kwa maana kwamba mfululizo wa ratiba kwake haujawahi kuwa rafiki, licha ya kwamba inawezekana anaishi maisha mazuri ya kwamba ajira yake haijawahi kuwa mbaya, kwa maana kwamba ameendelea kupata faida ya kile ambacho kinamfanya kuwa Simba. Inawezekana malipo kwake imekuwa ni jambo zuri, lakini kucheza kwake imekuwa ni jambo gumu, kama ambavyo kuila helwa pamoja na kuichanganya na sukari na maziwa inaweza kuwa ngumu kwa sababu vinaweza kukukera. Lakini Saidi pia atageuka kuwa na ladha mara baada ya kupata nafasi. Labda mwalimu Sven hakuwahi kumshuhudia vizuri Ndemla ambaye wengi wanamfahamu, na ndiyo maana na wasiwasi juu ya uwezo wake na kumpa nafasi ya uhakika kuweza kukitumikia kikosi hicho cha wekundu wa Msimbazi Simba. Nafasi ya kuyaandika maoni na kumshauri Ndemla unayo wewe ambaye unafuatilia taarifa hii. Karibu sana, yaandike maoni yako, niko tayari kuweza kuyasoma kadiri ambavyo utakuwa umekwisha kuiandika. Sio nongwa. Karibu tena, kisha una subscribe. Mara baada ya hapo utakuwa sehemu ya familia kubwa inayopata na kupokea taarifa hizi zenye uchambuzi, maelezo pamoja na habari kwa kina. Said Hamis bin Ndemla.